Basi zifuatazo ni idadi au jinsi akina mama wanavyowajeruhi akina baba. Video ya kwanza tumemaliza, ilikuwa ni namna akina baba wanavyowajeruhi akina mama. Sasa hii ni akina mama wanavyowajeruhi akina baba. Pia utafiti wa shirika la Farijika umegundua kuwa akina mama nao hawapo nyuma katika kujeruhi akina baba katika ndoa na familia zao. Hapa chini tumeorodhesha utafiti wetu ambao umefanyika katika semina za familia nchini Tanzania na Kenya. Akina mama wanajeruhi kwa njia hizi. Tusikilize. Moja, kuwanyima akina baba tendo la ndoa bila sababu ya msingi. Mbili, kuchomekea watoto, kusingiziwa mtoto aliyezaa nje ya ndoa. Tatu, kudai matumizi yasiyoendana na kipato cha mume wake. Nne, tamaa ya vitu, kanga, magari, nyumba na kadhalika. Tano, akina mama wengine ni walevi kupindukia. Sita, kuficha siri za watoto hasa wa kike. Saba, ukatili dhidi ya watoto wa kiume au ndugu wa mume. Nane, kupokea maneno ya uongo, umbea na kuyaleta nyumbani. Mfano, nasikia siku hizi unatembea hivi na hivi na hivi na mama Yakobo, mama yule, mama yule, mama yule, mama. Kutumia uzazi wa mpango bila mume wake kujua. Kwa kweli kwa kanisa Katoliki ni marufuku na inakataza na inapigia debe watu dunia nzima waache vizuizi mimba hivi vya, yani watumie njia ya asili. Tisa, kutumia uzazi wa mpango bila tumia uzazi wa mpango. 10, kufunga kizazi bila kumshirikisha mume wake. Kwa Wakristo wa Katoliki ni kosa, ni dhambi kufunga kizazi. Wakati fulani kuna mazingira ya kimaadili ambayo madaktari kwenye ethics za kidaktari wanaweza katoa ushauri fulani, ikiwa ni kwa ajili ya kuokoa huyu na yule, basi busara zinatumiwa au vitu wanaita busara za kichungaji au busara ya kawaida. Kukosa heshima kwa mume wake. Akina mama wengine ni washirati kupindukia. Madharau na kiburi kwa waume wao. Kutoa siri ndani ya nyumba kwa marafiki, katika saruni na penginepo, au mashoga, wanaitwa mashoga. Matumizi ya vipodozi, kujichubua na kubadilisha nywele. Mavazi yasiyo na heshima mbele ya watoto na jamii. Uchafu nyumbani, uchoyo wa kupenda kula kula peke yake jikoni. Haya, hizi ni kero ambazo wanaume walikusanya dhidi ya wanawake kutokana na kitabu hiki cha msaada kwa matatizo ya familia zetu, Father Baptist Regina Mapunda, misionari wa Afrika, pumzika kwa amani. Nasema akina mama wengine ni wabishi sana, hawaeleweki. Kuhamisha mali za familia na kuzipeleka nyumbani kwa wazazi au kaka zake, kutumia lugha au kauli chafu, ubinafsi, kutokusahau badala ya kusamehe. Wanapenda kutenganisha watoto, hasa wanapenda wenye mali na kipato. Kukosa uaminifu, ashakumsimatusi, umalaya. Baada ya kipato cha mumeo kupungua, kipato cha mama kikiongezeka, anaanza madharau ya kurudi usiku. Wanatenganisha ndugu na kuwapa kipaumbele ndugu zao. Akina mama wanapenda sana kusachi mifuko ya waume zao, hasa walevi. Kwa hiyo ukiwa mlevi wanapenda kupaka marashi makali sana ambayo ni kero kwa watu. Hizi ni kero ambazo akina baba wameandika dhidi ya wake zao kwenye semina zilizofanyika Tanzania na Kenya. Akina mama wengine wana kiburi na jeuri. Mafuta ya kukarikiti nywele yananuka vibaya, huwaudhi wanaume. Mwanamke hupenda kumiliki mali. Akina mama wengine hujivunia mali za nyumbani kwao, kupenda kwenda nyumbani kwao kila wiki kama kwamba hakuagwa na send off party. Kupenda sherehe za hali ya juu wakati kipato kidogo. Kupenda kujilinganisha na matajiri. Wanawake wengi ni wadanganyifu katika ndoa zao, mfano kuzaa mtoto wa ndani ndoa yake na kusingizia ni mtoto wa mume wake. Kupenda matumizi makubwa ya kuzidi kipato. Wanawake wengi ni waongo, umbea sana. Hizi ni kero za wanaume waliozitoa dhidi ya kina mama wake zao kwenye semina za uimarishaji wa familia. Wanapenda kuchonganisha wanafamilia. Wanawake wanakaribisha ukimwi ndani ya ndoa zao. Oh, je, wanaume hatari sana. Wengine hawajui kupika. Wanawake wengine ni wachawi. Hapana, hii kali kweli. Huu ni mkusanyo, ni utafiti wa kina baba waliokusanya, wakasema kero zetu na sisi tutazisema kama tulivyoweza kuzisema kwa tulivyozisikia katika kero hizi. Wanawake wengine wanapenda sana kutoa mimba hata ndani ya ndoa. Unaona, hizi ni kero ambazo akina baba wanasema juu ya kina mama. Wengine ni warafi, ndio kwa maana aha. Wanawake wengine wanajikondesha hadi unaogopa, unafikiri wanaumwa ukimwi. Hawa ni akina baba wanalalamika juu ya wake zao, na wengine basi wana. Haya ni baadhi tu ya majeraha ya kina mama kwa wanaume. Hivi basi Farijika wanaendelea kutoa mwito kwa kina mama kwamba kama kuna mmoja wenu anajeruhi wanaume kwa mtindo wa hapo juu, aombe neema ya kuacha ili kuleta uponyaji katika ndoa na familia yake. Kinachohitajika kila mtu kutafakari kwa kina ni katika lipi anajeruhi ndoa na familia yake.